Yes, asante sana mabibi na mabwana na watazamaji wa Manye Media. Langu jina naitwa Kelvin Diploma na leo tumepata nafasi kabisa nzuri ya kuweza kuzunguka mitaa yetu ya kujivunia. Hapa nipo Lexington, Kentucky na nimekuja mahususi kabisa kwa ajili ya maswali yenu na majibu yenu leo mtayapata kupitia hapo. Kipindi kinaitwa Sunshine na niko na Jaden kama presenter mwenzangu na mgeni wetu tuliyemfuata hapa kwenye harakati za Manye Media ni mtu mmoja ambaye anaitwa JE. Bado yuko busy kidogo, ndani ya muda mfupi tutakuwa naye kwenye kipindi chetu na tutakwenda kuzungumzia naye vitu vingi sana. Tuna maswali mengi na majibu yake yote atatupatia mwenyewe JE kwa siku ya leo. Asante, endelea kukaa hapo. Usisahau tu kusubscribe na kulike na kushare na kucomment ili uweze kupata update za Manye Media na za watangazaji wazuri kama mimi Kelvin pamoja na Jaden. Asante.
Yeah, karibuni sana jamani. Benson Town ndo habari ya mjini, you know what you know time is it step time yo. E bwana, mimi naitwa B2M, unaweza ukaniita JDN06 kwenye mtandao wa Instagram. Unaweza ukaenda kwenye mitandao yetu ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram ukacomment pale, alafu kisha tutakujibu barabara kwa kile ambacho kinachoendelea ku happen, au sio? Yeah, leo tuko Lexington hapa nchini Marekani na of course kuna habari ambayo mtahitaji kuijua nyinyi kuhusiana na maisha ya hapa, the way jinsi tunavyoishi nini na menendo kama hiyo, au sio? Lakini pia niko na mwenzangu anaitwa Kelvin Diploma, au unaweza ukamwita Kevi Malove, au sio? Anapatikana hapa hapa nchini Marekani. Of course anafanya vitu vizuri sana katika industry ya hii. Lakini pia leo kama mnavyoona hapa katika mazingira ambayo tuliopo, tupo na mwenetu ambaye of course anafanya vizuri sana katika biashara nini na vitu kama hivyo, au sio? Yeah, kwa sababu unajua mjini tumetumwa pesa eh? Yeah, kwa Mungu hakuna bia wala kwa Mungu hakuna baa, au sio? Stay tuned, mambo mazuri yote yako hapa yanapatikana. Endelea keep on touch na mimi at any time.
Yes. E bwana, mimi nasema kwamba asanteni sana kwa support yenu kwa sababu kila kitu chenye mwanzo na kweli huwa kina mwisho. Leo tuko zetu Lexington, jiji la wajanja, na hapa nipo JE Boutique. Kubwa zaidi tumekuja kukutana na JE mwenyewe ili tuweze kuzungumza naye kwa sababu mashabiki wa Manye Media wameweza kutuuliza maswali kupitia akaunti zetu za Instagram, wakaweza kuandika vitu vingi sana kuhusiana na JE mwenyewe kwamba amebadilisha mazingira yake ya barber shop yake, kwa sababu watu wengi wa Kiafrika kutoka Kongo, kutoka Rwanda, kutoka Tanzania walikuwa na uwezo wa kwenda pale kwa JE kwenda kutengeneza kichwa, lakini JE amejaribu kubadilisha mipango fulani ambayo ni ndani ya secret ya maisha yake, na ndio maana tukaona basi kutokana na mashabiki zetu na watazamaji wa Manye Media kwenye Instagram na kwenye YouTube channel yetu wakaweza kutuandikia vitu vingi sana. Kwa hiyo tukaona kwamba isiwe kesi tuje kukutana na JE mwenyewe hapa ndani ya jiji la Lexington, Kentucky. Kumbuka hapa ni Marekani, au kwa kifupi hapa ni USA na tuko Kentucky. Mji unaitwa Lexington na ndo kunakopatikana JE mwenyewe, na hapa tuko ndani ya duka lake na ndipo tumekuja kupiga naye mastori. Siko peke yangu, ndipo na Jaden 06, mfalme wa manyama, mtu mwenye mahela yake, ndio namuitaga mimi kwa sababu yeye ndo ananifanya mimi niendelee kuishi. Asante JE, ndani ya muda mfupi tutakuwa naye.
Yo man, nataka niende kufanya maongezi kidogo na mwenye hili duka aweze kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho huwa anakutana navyo, nini biashara inaendaje, nini na vitu kama hivyo, au sio? Endelea keep on touch na mimi all the time, na hii hapa inakujia kwa hisani ya Manye Media, au sio? Kumbuka tuko Lexington nchini Marekani na hapa ndio kwenye duka la kijanja of course ambalo linafanya vizuri sana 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 sana, na unayemuona hapa mbele yetu anaitwa JE, au sio? JE ni mmiliki wa duka hili hapa, yani kibongobongo tunaweza tukasema kama mwenye lile duka la Vunja Bei, au sio? Ya ndo huyu hapa sasa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa blaza, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu sana. Hili ni duka lako mwenyewe au una company labda ambao unashirikiana nayo kwenye hili duka?
Kweli nashukuru sana, hili ni duka langu nimelianzisha na tumejiunga na community na ndugu zetu wa Kiafrika. Tulianza anza kunyoanyoa watu nyumbani, afu tukaangalia acha tufungue mzigo mkubwa barabarani hapa.
Sawa sawa.
Sasa mimi mwenyewe nikajitia nguvu nikasema acha ni spend energy zangu ili tufanye kitu kizuri kwenye jamii. Sasa Nilipoendelesha endelesha kuwanyoa, afu nikaangalia nikasema acha niwatilie hata na nguo, viatu, vitu tofauti tofauti, njo leo tuko na duka kubwa hivi.
Sawa sawa. Of course ni duka ambalo kipindi naingia nimekutana na wateja wengi sana hadi nikasema sijui kama naweza kupata nafasi ya kufanya na wewe interview. Of course kibongobongo biashara ya duka la nguo inakuwa ni ngumu sana. Sijajua kwa upande wa hapa Marekani inakuwaje. Watazamaji wanataka wajue yani kuna ugumu gani pengine au kuna changamoto gani ambazo unazipata katika biashara ya nguo, kwa sababu of course kwa kule kwetu Tanzania biashara ya nguo kidogo ina ugumu wake ya mpaka uwe na jina nini and stuff like that. Sa wanataka wajue kwamba yeah.
Kweli hilo swali ni zuri. Biashara ya nguo hapa, changamoto za duka la nguo kweli lina tatizo fulani fulani tu, lakini ina depend na style gani unaziuza. Unajua dunia leo tunaendana na style za vijana, vitu moja za kifashion.
Sawa sawa. Ya vitu vikali nini ya.
Siku hizi sio mambo za kujiuaua sana. Sometimes watu wanauza nguo zile zenye tunasema nguo za party, zile kama suti, shati, sijui viatu vimoja vya kwenda navyo kanisani, kwenye party, kwenye ceremony. Sasa vile ndio vinakuwaga vigumu sana kwa kutoka, unaona. Lakini siku hizi watu wanaleta vitu vya kinyamwezi, sneakers, t-shirt moja za simple simple, viatu sijui.
Yeah.
Ndio maana unakuta mzigo unatoka faster na watu wanaingia tena wana supply mzigo mwingine. Ndio maana unakuta watu wanasema ah, biashara mbona vinatembea vibaya? Hapana, sio kutembea vibaya, lakini ina depend biashara gani unaviuza. Ndio hivyo.
Okay, sawa sawa. Lakini pia duka lako limeonekana kwamba kufanya vizuri sana katika huu mji wa Lexington na of course kwa hii Kentucky. Nimeona hata baadhi ya watu maarufu wanakuja kuchukua nguo humu nini. Huwa wanakusapoti vipi? Labda huwa wanalitangaza au kwa sababu limekuwa maarufu sana ili duka.
Ya, unajua tumejipanga hapa, tumeanza kwanza kunyoa, kushepu watu.
Yeah. Sawa sawa. Ndio.
Mimi ni kinyozi.
Sawa sawa. Kwa hiyo ulianza kunyoa hapa.
So kitambo nimeanza kwanza kuingiza kwanza nywele kwanza, nikaingiza nywele tukanyoa watu, after wakatujua jina likaingia kwenye state, watu wakajua ukienda kwa Jack utachukua utapata haircut nzuri, atakushave, atakutengeneza ndevu sijui.
Okay.
Sasa ndio nikatizama nikaangalia watu wameongezeka, nikasema acha niingize dili lingine, nauza nguo, nikagawa. Kule juu kulikuwa kuna saluni, huku nyuma kulikuwa kuna nguo.
Saluni, okay.
Sasa unajua tuna wadada nao hatukuwasababu, tunawatilia vitu vya wadada, viatu.
Yeah. Okay.
Sawa. Nikaangalia mimi mwenyewe nanyoa watu na watu wanaongezeka, watoto wanakuwa wengi, watu wengine wanatoka kwenye state nyingine wanakuja kukaa hapa. Ndio nikasema acha niongeze vitu fulani. Kaanza leta nguo za kina mama, sijui vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Sasa nikajikuta mwenyewe nakuwa na mzigo mkubwa sana.
Embu samani, nataka nijue kwa sababu tushazoea Kiafrika zaidi.
Yeah.
Humu ndani madera yapo?
Yapo.
Madera.
Yapo.
Oh my God.
Tuna kila kitu hapa, tuna kila kitu hapa, tuna madera, tuna hata vile viatu vya Kimasai.
Like serious. Okay.
Yeah, zile ndala za Kimasai zipo.
Sasa
Tuna zile kepi zile za kistyle ya Kiafrika, vitenge.
sawa sawa.
Unajua tunauza hata masuti kwenu kama unataka wedding, sijui unavaa hapa, unakuja na tunakutengeneza nywele afu tunakuvalisha style, unatoka huko vizuri sana.
Ndio. Yeah, suit wedding, okay. Unang'aa yani.
Unang'aa, mambo yote tunafanya hapa.
Na hizi bidhaa ulizoziweka humu totally zinakuwa zimeandikwa bei au mpaka mtu aje aipende ndo umwambie bei? Like mnaandika bei.
Hapa tunaandika bei. Kila kitu kiko hapa kina bei yake, tunatia title ya bei hapo, ukiangalia unajua bei. Sasa kwa sisi wa Afrika, si unajua sometimes watu wanataka jichanganya kidogo.
Aha. Ya ndo nilikuwa nahitaji twende huko huko. Yani like kwa mfano kama t-shirt imeandikwa dola 30 au dola 20, akihitaji discount anapunguziwa au kwa sababu imeshaandikwa vile ndio hivyo hivyo?
Kweli tuna ugumu sana sisi wa Afrika, tunajua yale ni mazoezi tu kujiingiza hela.
Ndio. Sawa sawa.
Wa Afrika hata ukienda kwenye duka zetu za Kiafrika inabidi uongee kabla ya kuchukua mzigo. So mtu anaweza kaandika 50 shati moja, lakini una blaza mimi na 40 tu au mimi na 25 sijui.
Sawa sawa.
Una discuss sasa, ukiangalia amenunua mizigo ngapi ndio unampa discount, lakini sio kuwa ile moja ameichukua ndio umpe discount. Sometimes tunamwachia tu tukiangalia kuna balance imeingia kidogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo of course unawaambiaje watu wa Lexington na Kentucky Kwa ujumla yani wakihitaji vitu gani hasa waweze kuvipata hapa? Yani unawaambia nini wateja wako na wasio wateja?
Watu wa Lexington au wateja wangu au watu kijumla, watu wa Lexington wote nawaambia wapitie kwenye butiki ya JE Jacques Espoir, watapata kila kitu.
Yes. Yeah, kiujumla. Ndio. Okay.
Kila kitu unakihitaji, kama unahitaji perfumes utaipata, unahitaji watch kama hizi utazipata, saa za kijanja nini, unahitaji cheni za wa vijana zile za kijanja utazipata hapa, za kushaini, viatu vya wanawake, unajua mifuko ya wadada, zile saki za wadada kwenda party, sijui kwenda maemezi, unachukua unatia simu lako ndani, kila kitu utakipata hapa.
Yeah. Saa za kijanja janja. Sawa sawa.
Hata shati za vijana zipo, kila kitu.
Sawa sawa. Mi niweze kukwambia wewe unayetazama time hii hapa, vitu vyote ambavyo viko Marekani ni original, so ondoa shaka. Hivi mnavyoniona mimi hapa, vitu vyote nimevitoa hapa, ni t-shirt kali nini, yeah, yani ukiona ninang'aa ni kwa sababu ya JE ananing'arisha, na of course kila siku huwa ananipa update ya duka lake ambayo jinsi gani vitu vinavyoenda, au sio? Yeah. So mnavyoniona niking'aa kama hivi nini na mambo kama hayo, ujue kabisa niko kwa JE. So karibu sana. Lakini pia niko na mwenzangu mwingine anaitwa Kelvin Diploma nyuma ya kamera, au unaweza ukamuita Kevin Malove, au sio? Yeah, Benson Town on habari ya mjini, you know what you know time is it step time yo. E bwana, kumbuka mimi naitwa B2M behind the mic, au unaweza ukaniita Jaden06 kwenye mtandao wa Instagram, au sio? Endelea keep on touch. Mambo mazuri yote yako hapa kwa JE Kentucky, au sio? Naondoka kama hivyo yani.
Tunashukuru sana blaza.
Ya, kama alivyotoka kuzungumza Jaden 06 ni kwamba JE mwenyewe ndo huyo hapa na ndo owner wa hili duka na ndo hizi bidhaa zote ambazo ametoka kuzielezea Jaden 06, na wamefanya vitu vizuri kabisa ambavyo watazamaji wetu wa Manye Media mmekwenda kuvishuhudia, kuvisikia. Lakini mimi nina maswali kama matatu tu hivi, baada ya hapo tutakwenda kufunga kipindi chetu. Kumbuka tuko Lexington, Kentucky, na hapa tulipo ni dukani kwa JE mwenyewe. Swali langu la kwanza, JE, mara ya kwanza nilikuja hapa nilikuta una saluni hapa, barber shop moja ya kisasa sana, na hata hivi nilivyotokelezea ni hiyo saluni ndio imehusika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Imekuwaje saluni umetoa na umeipeleka wapi? Kwa sababu nimepata changamoto nyingi, nimepigiwa simu na watu, bana, mshikaji wako katufungia saluni na weekend kama hii hapa tumekosa pa kwenda kunyolewa na nini, tumekosa pa kwenda kutindwa, ameturudisha tena kwa wale wa yo what's up. Sasa sijajua imekuwaje, hebu tuambie.
Ebo ndugu yangu, hayo ni mambo madogo sana. Sasa hii ilikuwa ni saluni, lakini ikajikuta tunatia saluni katikati ya nguo, so haikutupa kabisa tujisikie flex kama tunanyoa.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kiafya mkaona kama inawabana.
Inawabana sana wateja, na hata na mimi mwenyewe kinyozi nilikuwa nimekosa hata kujisikia kabisa najifeel happy au
Ndio. Kwa hiyo kuna muda ulikuwa unanyoa, wateja wanakuja wanakusumbua, nataka nguo, nataka nini eh.
wateja wananizunguka na wengine wakinunua nguo wananizunguka, wananiuliza uliza question nyingi. Sasa naangalia nasema la, hapa kutakuwa kazi.
Yeah, ma question kibao nini. Hii ni changamoto.
Sasa inabidi tuwaze mambo ya kesho sio ya leo.
Ndio.
Nikakaa chini nikaangalia nikasema gisi mimi mwenyewe ndio nachukua mzigo wa kunyoa watu afu nauza nguo hapa.
Nauza tena na nguo, viatu nini.
Sasa hapo ni mzigo mrefu, na nikisema nitoke kidogo najirusha hata Chicago, Atlanta, nitafunga mlango na nguo na watu wa kunyoa watanikosa.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio maana nimefanya acha tuchukue kitu kimoja kizuri sana, tuachie nguo hapa tu.
Utawakosa ya. Ndio.
Kawaida nguo zimeshajulikana kama zinauzwa hapa.
Okay.
Sasa nikasema saluni ni mimi.
Ndio.
Mimi ndio baba shop, alafu mkono wangu ndio unachukua kila kitu cha mzunguko wote wa watu wa Lexington unatokea hapa.
Ndio. Ndo unachukua kila kitu ya. Sawa sawa.
Sasa nikaangalia nikasema tufanye kitu kingine ili wa vijana wetu wapate kujiunga na sisi.
Okay.
Kuna watu wengine hawaitiki hata kuja kujiunga na sisi kuona hawana space.
Okay.
Nafasi yao hawapo, unaona. Nafasi ni ndogo.
Ndio.
Sasa inabidi tuchukue hata kiwanja kingine fasi moja hivi afu tutengeneze saluni ya kisasa.
Okay. Ya kisasa ya.
Watu wengine wanaweza kuja wakajifunza, na wadada zetu wa kusuka nywele wanakuja wanajiunga na sisi.
Okay.
Tunapata nafasi nzuri yenye watu wanakaa wanatulia wanaangalia movie, na wengine wanafuata mstari.
Ndio. Ndio. Wanafuata mstari sawa.
Juu.
Okay, kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba hili hapa ni special kwa ajili ya viatu, nguo, cheni, saa, mapochi ya fashion nini ni hapa.
Yeah. Kila kitu chote kinahusika fashion ya mtu anakuja hapa kwenye JE.
Kwa hiyo swala la urembo wa sura na nini, nywele za kichwani na nini, kuna mahali ambapo rasmi utawaambia ni sehemu fulani.
Urembo hapo kuna mahali sasa soon tutawaambia, tuta update new address ya saloon kwenye tutaenda na watu watajua pale ndio fasi kwenye tutakaa.
Okay, ndio. Ndio.
Hapa tunapachia tu duka tu.
Rasmi. Duka tu. Kwa hiyo wewe utakuwa hapa dukani na kule utatafuta watu wataalamu wanaojihusisha na masuala ya kunyoa wakakae kule kwenye barber shop, si ndio?
Kwa experience yangu mimi nitaenda kwenye barber shop. Hapa tutaacha mtu fulani atahusika na mambo.
Wewe utaenda kwenye barber shop. Masuala ya nguo.
Masuala ya nguo tutamtafuta mtu fulani atakaa hapa.
Okay.
Afu mimi kwa experience yangu ya kunyoa watu naenda kule afu na create na watu ndio
Utaenda kule barber shop. Sasa zile mambo zetu zile za nipunguzie, nipunguzie, huyo anayekuja kweli atatuelewa?
atazoea, lakini inabidi apunguze wale watu wenye wananijua mimi. Unajua kwa kupunguza bei inatokea na kumjua mtu kwanza.
Na kumjua mtu ya.
Watu wananijua, aishajua huyu jamaa yetu huyu tutampunguza, ndio wanakuja wanani na waangalia mdogo.
Tutampunguza. Kwa hiyo ukiondoka wewe utaacha umebandika dola 500, dola 650.
Kila kitu nitambandikia yule mtu hapo.
Unafika kama mall unachimbika tu mwenyewe.
Kama molo unajisikia kwanza kama ni mdada mmoja hapa, unamsikia kwanza, ah, woga huyu dada huyu akiniona mimi nampunguza sana atanisalau.
Ndio, Atanichukulia mi wa kawaida.
Ya ndio sasa labda ungali utatumikisha zile zako za kusema sister hapa mimi najua hii duka letu nipunguzie.
Unajiua huko. Nipunguzie. Ya za Kiswahili.
Zile zetu za Kiswahili.
Mwanangu unapiga mpaka mwisho. Oh, unajua je, uwe makini.
Sister naye nitamwambia kulegeza ni kidogo kidogo, lakini uwe makini, sio kila mtu.
Yeah. Usije ukajikuta kwamba nguo zimeisha afu hela haionekani kwenye account.
Zimeisha hapo hela hamna kitu.
Yeah.
Hapo
Asante sana JE, kwanza niseme kwanza hongera sana ndugu yangu.
nakushukuru sana kakaangu.
Nimefurahi sana kukutana na wewe in Lexington, Kentucky, na wewe umenifanya mimi nipendeze siku ya leo.
Yeah.
Umemfanya Jaden 06 atokelezee.
Yeah.
Hata salamu zako, anaitwa Binani. Mimi nataka nimsalimie hapa, anaitwa Sara da Chris. Bana Jaden anakusalimia sana Sara da Chris.
Yes.
Alafu kuna mtu anaitwa Aneti kutoka huko Kentucky pia. Kelvin anakusalimia sana. Kumbuka kwamba hii ni Manye Media na tutaendelea kuwepo hapa siku zote za maisha yetu, na chochote ambacho wewe mtazamaji wa Manye Media unahitaji tukuletee hapo, tuandikie, tukomentie hapo, sisi tutakusogezea. Mahabari kibao ya mastaa kutoka Tanzania, kutoka Kongo. Kwa mfano juzi tulikuwa na Fabregas, na next month tunaweza tukawa na Alikiba hapa Marekani, tukacelebrate mashow ya Alikiba na makwanja ya Alikiba, na tutakuwa na watu wengi sana. Hata Jaden mwenyewe na mambo zake zitakuwepo hupo kwenye mastage kibao. Hivyo basi niseme tu kwamba endelea kukaa kwenye The Manye Media, television yako ya kijanja on YouTube, na hata kwenye ma-app tutakuwepo kwenye ma-app store, tutawekea huko, mtakuwa mnapata listening kutoka sehemu mbalimbali ambazo zinaendelea kidunia. Hivyo basi nisiwachoshi sana, nilikuwa na bosi wangu anaitwa JE Fashion and Barber Shop.
Yeah.
Kwa siku ya leo tunaishia hapa Jaden, mimi nitakuja tena kwa ajili ya kukuoji kwenye saluni yako mpya ambayo utatuletea, kwa sababu sisi kilio chetu sio kuvaa sura kwa madada zetu wale wawe wanashangaa shangaa.
Kawaida
Yeah.
inabidi tu sura watu
Makeup yeah. Wewe ndio unatufanyaga makeup yeah. Asante sana, nipe tano mwanangu.
nakushukuru sana.